Karibu Ayo TV katika uchambuzi zaidi wa habari za magazeti leo Agosti 16, 2016. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na tukianza na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele leo limeandika UKAWA wampa Ndugai hoja sita yaishe ni katika jitihada za kutatua mgogoro wa wapinzani na Dr. Tulia. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Habari nyingine inasema vijana wazuia gari la jeshi kubeba jeneza la Jumbe. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili. DRC inaelekea kuingia kwenye mauaji ya halaiki. Lakini pia mbunge CUF Tanga hatarini kushtakiwa kwa uchochezi. Lakini tukiangalia habari nyingine ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu wa mbele linasema wapangaji 60 wa nyumba za TBA wapewa notisi, magonjwa ya figo, moyo ya komba shilingi bilioni 36.6. Na habari nyingine nasema UVCCM wazidi kuvurugana sakata la viwanja. Na tukimalizia na habari za michezo, kuna habari inasema Yanga waitana klabuni leo kumjadili Manji. Ni habari hizo ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Na tukiangalia katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mwananchi, habari inasema Ndugai kukabili hoja sita za UKAWA, wakati Spika Job Ndugai akionyesha nia ya kumaliza msimamo wa wabunge wa upinzani kususia vikao vinavyoendeshwa na naibu wake, kiongozi wa upinzani bungeni atalazimika kujiandaa kukabiliana na hoja sita. Na baadhi ya madai yanayotolewa na upande wa upinzani ni pamoja na wapinzani wanadai naibu spika ameweka maslahi ya CCM mbele kuliko bunge, kinyume na kanuni ya 8B ya kanuni za kudumu za bunge. Madai ya pili anasema wanadai anatumia vibaya madaraka ya kiti cha spika kutokana na tukio la Mei 6 la kutoa uamuzi wa mwongozo ambao wanadai ulikiuka ibara 12 mabano 2 ya katiba ya Tanzania inayosema kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Madai ya tatu wanadai Dr. Tulia alivunja kanuni ya 64 mabano 1 F na G inayokataza mbunge kutumia lugha ya matusi kwa mbunge au mtu mwingine yoyote na kukataza matumizi ya lugha ya kuudhi au kudhalilisha watu wengine. Kutokana na tukio la Mei 6 la kutoa uamuzi wa mwongozo ambao wanadai ulikiuka ibara 12 mabano 2 ya katiba ya Tanzania inayosema kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Madai ya tatu wanadai Dr. Tulia alivunja kanuni ya 64 mabano 1 F na G inayokataza mbunge kutumia lugha ya matusi kwa mbunge au mtu mwingine yoyote na kukataza matumizi ya lugha ya kuudhi au kudhalilisha watu wengine. Akizungumza na Mwananchi jana, mwenyekiti wa kijiji cha Mchomoro wilayani Songea Juma Muhogora alisema tukio hilo lilibainika asubuhi baada ya baba wa familia hiyo Maulidi Saidi mwenye umri wa miaka 28 na mkewe Eva Januari mwenye umri wa 21 na mtoto wa miezi 8 Nasma Maulidi kufa wakiwa usingizini. Lakini tukiangalia habari nyingine katika gazeti hili hili, habari inayosema vijana wazuia gari la jeshi kubeba jeneza la Jumbe. Maziko ya rais wa pili wa Zanzibar Aboud Jumbe mwenye umri wa miaka 96 aliyefariki dunia juzi jijini Dar es Salaam yalifanyika jana nyumbani kwake Migombani Zanzibar, huku vijana wakikataa gari la jeshi kubeba jeneza lenye mwili wake. Mwili wa hayati Jumbe uliswaliwa katika msikiti wa Mushawari Mwembe Shauri mjini Zanzibar, na wakati wanatoka msikitini vijana walimuomba mtoto wa marehemu Mustafa Jumbe kwamba jeneza lisiingizwe kwenye gari, badala yake wao watalibeba hadi nyumbani umbali wa wastani wa kilomita 3. Hata hivyo, walipofika eneo la Kilimani walikuta gari la jeshi aina la Land Rover likiwa limeegeshwa kwa ajili ya kubeba jeneza, lakini vijana walikataa kulipandisha, badala yake waliendelea kubeba kwa kupokezana hadi nyumbani kwa marehemu Migombani ambako alizikwa. Na ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii nalo leo limeandika Seif ataja serikali tatu mazishi ya Aboud Jumbe, afichua siri ya kupinga wazo la Jumbe la kutaka kuanzishwa serikali hizo mwaka 1984. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini tukiangalia habari nyingine katika ukurasa huu inasema siri mkataba wa Lugumi sasa kuanikwa hadharani. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 12. Habari nyingine inasema mzungu wa UKAWA afariki akiacha kesi mahakamani, mbunge wa CUF aachiwa kwa shilingi milioni 20. Lakini katika habari za michezo kuna habari inasema Pluijm hasira Zote kwa Azam kesho. Na tukiangalia katika ukurasa wa ndani mwa gazeti hili la Nipashe, habari inasema Seif ataja serikali tatu mazishi ya Jumbe. Katibu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad amesema wazo la rais wa zamani wa Zanzibar Aboud Jumbe la kutaka kuanzishwa kwa mfumo wa serikali tatu kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilikuwa mwafaka, lakini hakushirikisha wenzake wakati huo. Akizungumza kwenye mazishi ya Jumbe yaliyofanyika jana mchana nyumbani kwa marehemu Migombani Zanzibar, Maalim Seif aligusia kilichochangia kumwondoa Jumbe madarakani mwaka 1984. Jumbe alifariki dunia juzi nyumbani kwake eneo la Mji Mwema Kigamboni jijini Dar es Salaam baada ya kuugua kwa muda mrefu. Lakini habari nyingine katika ukurasa huu wa pili nasema amkwepa Shein msibani. Mazishi aliyekuwa rais wa Zanzibar Aboud Jumbe Mwinyi yaliwakutanisha viongozi wa kisiasa wa Zanzibar na wale wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad alipiga chenga kusalimiana na rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. Mazishi hayo yaliyofanyika jana mchana kwenye eneo la nyumbani kwake katika mtaa Migombani mjini Unguja pia yalihudhuriwa na vyama mbalimbali vya siasa na viongozi wastaafu. Lakini katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe kuna habari inasema sekta binafsi yaomba kushirikishwa Dodoma. Taasisi ya sekta binafsi TPSF imeomba ushirikiano na ushirikishwaji katika mpango kasi nzima kwa mia Dodoma kwa sababu ipo tayari kushirikiana na serikali kuwekeza katika mkoa huo. Aidha, TPSF imeomba kuwepo na uwazi katika uwekezaji mjini Dodoma ili kuepuka mwingiliano wa kimaslahi katika sekta binafsi na serikali. Maazimio hayo waliotoa jana jijini Dar es Salaam katika mkutano maalum wa bodi ya TPSF na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, ajira kwa vijana na walemavu, Jenista Mhagama. Mkutano huo ambao ulihudhuriwa na wajumbe mbalimbali wa bodi ya TPSF waliazimia pia kuunga mkono maamuzi ya Rais John Magufuli. Mkutano huo ambao ulihudhuriwa na wajumbe mbalimbali wa bodi ya TPSF waliazimia pia kuunga mkono maamuzi ya Rais John Magufuli ya kutekeleza harakati wazo la kuhamia Dodoma, maamuzi ambayo yalifanywa miaka 43 iliyopita na hayati Mwalimu Julius Nyerere. Lakini katika ukurasa wa tatu huu kuna habari nyingine inasema mzungu wa UKAWA afariki akiacha kesi mahakamani. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeuagiza upande wa jamhuri kwenda kuhakiki hati ya kifo cha raia wa Uingereza Joyce Nimi ambaye ni mshtakiwa wa saba katika kesi ya kusambaza taarifa za matokeo ya urais katika mtandao wa kompyuta wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC bila kuthibitishwa na tume hiyo. Amri hiyo ilitolewa jana na hakimu mkazi mkuu Respicious Mwijage baada ya mdhamini wa mshtakiwa huyo Mfaume Sapi kuwasilisha hati ya kifo chake kutoka hospitali ya Sinza jijini Dar es Salaam na kuomba mahakama kufuta kesi dhidi yake. Lakini tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa tano wa gazeti hili la Nipashe, habari unasema vyama vya siasa vya mkubali Ndugai. Baraza la vyama vya siasa TCD limempongeza spika wa bunge Job Ndugai kwa mpango wake wa kutafuta mwafaka wa mvutano wa wabunge wa upinzani na naibu spika Dr. Tulia Ackson. Mwenyekiti wa baraza hilo Peter Mzirai alisema katika taarifa yake jana kuwa uamuzi wa Ndugai kusaka suluhu ya mvutano huo unafaa kuungwa mkono na Watanzania wote wapenda amani. Lakini tukimalizia na habari nyingine katika ukurasa 12 wa gazeti la Nipashe, habari inasema siri mkataba wa Lugumi sasa kuanikwa hadharani, siku moja baada ya spika wa bunge Job Ndugai kutangaza kuwa sakata la mkataba tata kati ya kampuni ya Lugumi Enterprises Limited na jeshi la polisi litajadiliwa mwezi ujao mjini Dodoma. Kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali PAC imesema imepata nguvu za kuliweka wazi zaidi kwa umma. Aidha, PAC imesema leo itakaa kuandaa ripoti ambayo itawasilishwa katika mkutano ujao huo wa bunge. Ni habari hizi ambazo zipo katika gazeti hili la Nipashe. Na tukiangalia gazeti la Mtanzania nalo katika ukurasa wa mbele leo limeandika JPM amweka kati bosi UDA, ni Kisena aliyekwapua kiwanda cha Nyanza. TAKUKURU yasema kuna mambo muhimu yameainishwa katika uchunguzi yanayomhusu Kisena ambayo tunafanyia kabla ya kumfikisha kotini. Simon Group chini ya Robert Kisena ndio walipewa tenda kuendesha shirika la usafiri jijini Dar es Salaam UDA. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine nasema Maalim Seif agoma kumpa mkono Dr. Shein, wafuasi wa Profesa Lipumba kukimbilia mahakamani. Lakini habari nyingine katika ukurasa wa mbele nasema Waziri asema serikali pekee haiwezi kujenga Dodoma. Na katika michezo kuna habari inasema Usain Bolt atetea ubingwa wake Olympic. Ni habari hizi ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Mtanzania. Na gazeti la Habari Leo nalo limeandika serikali yaanza kuinadi Dodoma, CDA waziri waiomba sekta binafsi kuwekeza Dodoma, mwekezaji anayetaka ardhi kupewa ndani ya wiki moja, Ali Muntaziri atangaza mipango ya kujenga shule. Habari nyingine inasema Makonda kuwajengea BAKWATA ofisi ya kisasa, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele inasema vigogo serikalini wamzika Jumbe Zanzibar. Na tukiangalia habari hizi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili, habari inasema serikali yaanza kuinadi Dodoma, serikali imewaomba wawekezaji na wafanyabiashara kutoka taasisi za sekta binafsi TPSF wawekeze katika kujenga mji huo ili uendane na hadhi ya makao makuu ya nchi. Jana waziri wa nchi ofisi waziri mkuu sera bunge ajira vijana na watu wenye ulemavu Jenista Mhagama pamoja na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya ustawishaji makao makuu Dodoma CDA Paskasi Muragili walikutana na wafanyabiashara hao ambako waliwaorodheshea fursa mbalimbali zinazopatikana Dodoma katika kipindi hichi ambacho serikali imetangaza kuhamia Dodoma. Ni habari hiyo ambayo ipo katika gazeti hili la Habari Leo na unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti hili. Na vile vile gazeti la Jambo Leo katika ukurasa wa mbele limeandika chanzo Richmond uchu wa madaraka, Nyerere atajwa kuingilia kati G55 bungeni. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema mwanajeshi wenzake wadaiwa kugushi vyeti, wanasiasa wanatakiwa kuomba ushauri kwa marais wastaafu. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini habari nyingine inasema wagonjwa fistula kutibiwa bure nchini, Kafu Chadema CCM wamlilia Aboud Jumbe. Lakini habari nyingine ambayo imeandikwa katika ukurasa 15 inasema Lungu mbwaga tena Hichilema kwa asilimia 50.35 Zambia. Na katika habari za michezo kuna habari inasema Manji azua taharuki Yanga. Ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa mbele wa gazeti hili la Jambo Leo. Na tukimalizia na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nalo limeandika njia za kuirudisha UKAWA bungeni, hoja 4 zatolewa kwa Spika Job Ndugai, Mziray asisitiza maridhiano kupewa nafasi. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine nasema akamatwa na sare za JWTZ, risasi 10 za SMG. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3. Aboud Jumbe azikwa, Makonda kufanikisha ujenzi ghorofa 3 BAKWATA. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4. Majambazi watikisa Lindi, wapora fedha, mbunge wa Kafu Tanga adhaminiwa kwa sharti. Ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia habari nyingine ambayo iko katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira inasema akilimali ya wakejeli wanachama Yanga. Ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Majira. Na tukiangalia magazeti ya udaku leo tuna gazeti la Wazi peke yake, ambapo kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele lina story tu nyingi, na ukurasa wake wa nyuma vile vile lina story nyingi tu kama mnavyoliona. Lakini tukiangalia magazeti ya michezo leo tuna gazeti la Mwanaspoti na gazeti la Bingwa, ambapo gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele limeandika mkitoka salama taifa katambikieni. Ni habari kubwa kabisa ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine nasema Umoji kiboko aifumua ngome nzima Msimbazi, jamani Manji ana sepa zake. Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inasema ni noma, Wenger ashambulia kila kona, na ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti la Bingwa nalo limeandika Dangote mengi vitani Yanga, ni baada ya bilionea wa Jangwani kubwaga manyanga, mashabiki wamiminika klabuni watoa onyo kali. Habari nyingine nasema Simba yatumia saa 24 kumrejesha Kesi. Lakini habari nyingine nasema Chirwa sawa na Mavugo msitanie, ni habari ambayo unaweza kuisoma katika ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine nasema JPM kukata mzizi wa fitna Stand United. Yanga dhidi ya Azam FC ni zaidi ya mechi, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili la Bingwa. Lakini katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa kuna habari inayosema kipigo noma cha mrejesha Wenger sokoni. Ni habari ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Tukimalizia na habari nyingine katika ukurasa huu wa nyuma inasema Jose Mourinho bado ayota Bournemouth. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Bingwa. Na magazeti ya michezo na tukamilishia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa Ayo TV, lakini endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo, vile vile kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo Millard Ayo. Lakini mchango wa nguvu bado una nafasi ya kujishindia pesa taslim kutoka Vodacom kwa kupitia promotion yao ya Kamata Mpunga. Wewe endelea tu kuandika neno go kwenda namba 15544 na kujibu maswali kutoka Vodacom. Jina langu naitwa Alice Tupa.